Kutokana na uwepo wa changamoto ya huduma za afya nchini, uongozi wa Chuo cha Ufundi Arusha umeanzisha mradi wa ujenzi wa hospitali itakayotumika kufunzia wanafunzi pamoja na tiba kwa wananchi, mradi ambao utagharimu kitita cha shilingi bilioni 1.3. Mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha Dr. Musa Chacha amesema kwamba hospitali hiyo inatarajiwa kutoa huduma kwa wagonjwa kati ya 100 hadi 300 kwa siku.
Hospitali inakadiriwa kutoa huduma kwa wagonjwa kati ya 100 hadi 300 kwa siku, ikihudumia wanafunzi, wafanyakazi na familia zao na wananchi wa Arusha kwa ujumla. Kwa kuanzia, itatoa huduma ya uchunguzi wa afya, huduma mama na watoto na mtoto, magonjwa ya macho, mfumo wa pua, koo na masikio, meno, magonjwa ya ndani, huduma upasuaji, huduma utoaji dawa na vifaa tiba.
Akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo hilo, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amemwagia pongezi uongozi wa Chuo cha Ufundi Arusha kwa kuanzisha mradi huo ambao wanaujenga kutokana na fedha za mapato ya ndani.
Mimi nawapongeza sana kwa kufikiria mradi huu. Lakini kubwa zaidi linalonishangaza mimi, miundombinu hii inajengwa kutokana na mapato ya ndani ya chuo. Hili nawapongeza sana. Wakati mwingine nilikuwa namuuliza hapa makamu mkuu wa chuo hapa mara mbili mbili, nikawa nasema huyu ananidanganya au ananiambia ukweli kwamba imepangwa bajeti ya bilioni 1, takribani bilioni 1 na milioni 400 hivi, milioni 384 kumaliza hili jengo, na sasa hivi liko zaidi ya asilimia 92, na ujenzi mmesimamia wenyewe. Lakini mtu yeyote mwenye akili timamu akija hapa anaona kazi hii ina umakini mkubwa sana. Sisi ambao tunakagua majengo kila siku, unaona quality ya ujenzi.
Kweli kwa uwekaji wa jiwe la msingi kwenye jengo letu la polyclinic, kwa namna moja au jingine linaenda kutuongezea vitu vingi sana sisi kama chuo, lakini pia inaenda kuongeza pia wataalamu ndani ya chuo chetu cha ufundi Arusha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameweza kuongea pale kwamba hili jengo litatumika pia kwa ajili ya wanafunzi, lakini pia kutoa huduma kwa wananchi wa nje. Na tunaupongeza sana uongozi wa chuo cha ufundi Arusha chini ya Dr. Musa Chacha kwa kuweza kuthubutu kutumia mapato ya ndani bilioni 1.4 kwa ajili ya kuweza kujenga polyclinic. Kwa kweli ni uthubutu.
Mradi huo ulianza Julai mosi mwaka huu, upo katika hatua ya umaliziaji ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1.06 kimeshatumika na kutarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Desemba 2022. Profit Manga, Wasafi News, Arusha.